Taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari ni kwamba Raphael Tuju ameweza kukamatwa na kikosi cha DCI. Kumbuka kwamba siku mbili zilizopita kwamba tuseme kwamba Raphael Tuju ameweza kutekwa nyara na watu wasiojulikana, lakini tumeona kwamba viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, Justin Muturi na hapo jana Rigathi Gachagua akaongea katika mikutano akisema kwamba serikali ya William Ruto Samoei imeweza kumteka nyara anayejulikana kama Raphael Tuju, lakini kwamba Raphael Tuju ameweza kujitokeza leo, kisha baadaye tumeona kwamba wakili katika makao makuu ya DCI Kiambu Road kule akiwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na viongozi wa mawakili kama Ndegwa Njiru. Lakini baadaye DCI imesema kwamba Raphael Tuju aliweza kutoa taarifa za kupotosha umma na hivyo basi ameweza kushikwa. Na katika video hii tunaona kwamba Raphael Tuju anaonekana mnyonge mnyonge, ameweza kufungiwa katika chumba kimoja katika makao ya DCI. Ukimsikiliza pale Bwana Kalonzo Musyoka anasema kwamba kikosi cha polisi cha Kenya kimegeuka kuwa cha kimagaidi. Amesema kwamba police have turned into terrorist. Kwa hivyo basi hayo ni majanga yanayomkumba Raphael Tuju ambaye alikuwa waziri mkongwe, amekuwa mbunge, alikuwa msemaji. Kumbuka kwamba shamba lake na mali yake kule Karen inaweza kuchukuliwa. Mbona inachukuliwa? Nasema kwamba aliweza kuomba deni la kimataifa ambalo linakadiria shilingi bilioni 2, na hivyo basi benki hiyo ilienda katika mahakama nikaweza kupewa ruhusa ya kuchukua shamba lake la ekari 12 na hoteli yake ya kifahari ambayo anaimiliki. Hivyo basi inasemekana kwamba kuchukuliwa kwa mali ya Tuju imeweza kuleta kizaazaa na kuweza kumpatia msongo wa mawazo, hivyo basi na kuleta kiemko la kisiasa jikana. Kumbuka kwamba suala hili limeweza kufanya kisiasa. Tumeona kwamba wanasiasa mbalimbali wameweza kupanda juu ya magari na kutoa semi tofauti na kusema kwamba serikali ya William Ruto, serikali ya mtukufu Rais William Ruto inamlenga Raphael Tuju. Kumbuka kwamba Raphael Tuju ni mwandani ama ni the best friend, best person close to aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta Muigai. Kumbuka kwamba alikuwa Secretary General chama cha Jubilee na akakuwa waziri asiyekuwa na mamlaka. Hivyo basi kwamba alikuwa na usemi katika serikali hiyo na kwamba Raphael Tuju hajakuwa na uhusiano mwema na serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya William Samoei Ruto, ingawaje kwamba kulikuwa na salamu za handshake ambazo zileta muungano wa broad based, lakini kwamba Raphael Tuju hatujamuona, hatujui kwamba Raphael Tuju analindwa na serikali ama tu ni deni ambalo linamsumbua na ambalo hakuweza kulipa. Hivyo basi tazama video hii utaona kwamba vile Raphael Tuju anang'ana na polisi. Unaweza subscribe, like and share, pia utupe maoni yako. Hebu sikiliza Musyoka anasema nini.
Muonyeshe sio unyama. And I think they are consulting their bosses. Mimi mwenyewe sitoki hapa mpaka Tuju atolewe aende hospitali pamoja na wenzetu hapa. Asanteni. Elezeni dunia nzima kwamba Kenya Police Service is a terrorist organization.
Wao wamekataa.
Hadi mimi niko kwa sengenge hadi kwa
Ah. Ah. Nakufa.
You won't die. You won't die. No.
Ameniua.
You will not die.
Ameniua. Aishi milele, ameniua. Yeye atakufa. Ah. Ah.